Al Kheri Online TV.
Hataki kuakhirishiwa kesi. Akija siku nyingine anakuja na udhu kamili, anasikiliza kesi vizuri, hakuna kupigana. Kwa hiyo kama nyinyi mapolisi leo hamkuja na pingu, na mimi pia kule sina pingu, na nimewatafutia pingu ya kisaikolojia na nawamaliza. Watu wanajua kwamba huyu ataihairisha hii kesi miezi mitatu na yeye anataka imalizike kesho kutwa. Hiyo ndio natumia uzoefu wangu, na niliyemwachia ndio yeye anaendelea. Kwa kuwa muda wenyewe haututoshi, lazima nihitimishe ili na wewe uje kuulize kwamba jambo la ndoa si jambo la kawaida, ni jambo la kidini na la kiibada. Na ibada hii utaratibu wake kama sala. Sala imamu wake hawi mtu mwanamke, na wala mtu mwanamke kukosa kuwa imamu haimaanishi kwamba ndiyo amedhalilika au amedharaulika. Hapana, isipokuwa Mungu mwenyewe huwa anaamua kila kitu hiki na kiumba kikae wapi. Kwa sababu ya nini? Leo nyinyi ndio mnaobeba ujauzito. Kuna midume hapa kama ingelibeba ujauzito ingelichukiza hiyo, wallahi alazim. Lakini wengine wale inawapendeza mpaka wanapiga naye picha, anatoa kwenye mtandao kabisa nini mimba yake, na watu wanaiona nzuri. Lakini mtumbo wa mtu mwingine hapa dume ndio limebeba ujauzito alafu airushe kama watu wataitamani. Subutu. Sasa kila kitu Mungu kaumba kikae mahala pake. Kwa hiyo Mungu amesema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ndio wasimamizi juu ya wanawake. Linapobadilishwa hilo kwamba nyote katika nyumba mmeshika sukani, sidhani kama hili jambo litakwenda. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe umepewa ukuu wa mkoa, alafu na mimi huko nijitangazie kuwa mkuu wa mkoa, utaniacha wewe? Kwa sababu sijapewa, wewe ndio uliopewa na serikali inakutambua wewe, na mambo ndio maana yanakwenda vizuri hivyo. Unakwenda nakuona unakwenda kwa machinga, unafanyaje, utuliza tu, kila kitu kinatulia kama nilivyotamani. Unaona, kakuleta Mungu, tutil mulka man tasha, Mungu anampa ufalme amtakaye. Hakunitaka mimi, mimi kanitaka niwe imamu msikitini. Ndio maana miaka 36, wewe hujakaa hata miaka 5 pale. Tena sasa, kila baba nyinyi msione kwamba mmedharauliwa na Mungu kukunyimeni utawala huu wa nje, lakini kwa mimi ninavyojua, kwa kule ndani nyie ndio watawala zaidi kuliko hatuthubutu sisi kukilalia kitanda bila ruhusa yenu. Labda jana mume la ovyo ovyo linakwenda linajitupa tu, lakini wale wanamume hasa lazima aruhusiwe kwenda kulala, kwa sababu ukiwa unakwenda kujilalia tu utakwenda kulala tu, lakini kama unaruhusiwa sasa nenda kalale, utazikwenda kuzikuta smini zinaimba. Ndio Bwana nenda kalale, ndio utayakuta hayo. Lakini ukienda mwenyewe unakuta kitanda kile kama kile cha kuoshewa tu maiti. Sasa hiyo kitanda hicho sasa haendi. Kwa hiyo kila jambo lina watu wake. Aw man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Mungu kawaumba watu kina mama kupenda kujiparapara na kujiporapora na kujipodoa podoa. Hivi mie nijipodoe kweli nitapendeza? Haiwezekani. Haiwezekani. Lakini wale wenyewe wakijipodoa, kamanda pale akijipodoa unasema yeye naam kamanda. Kamanda afa kazi yake. Kwa hiyo bora nikuachie kaimu mufti uje kufanya kazi yako, au nani huko? Basi asante inshallah, asante.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Al Kheri Online TV.